Shalom.
Kwa jina naitwa Dina Mwakasambala kutokea Mbeya, kwa sasa naishi Chanika.
Ndio.
Jamani, ukiwa maskini unazaulika sana.
Ukiwa maskini
Unadhaulika sana sana sana. Mimi nimezaulika sana katika kwenye ndoa yangu. Mume wangu alisimamishwa kazi ndani ya miaka miwili.
amesimamishwa.
Alisimamishwa kazi ndani ya miaka miwili.
Aha.
Kwa tunaishi kwa shida sana. Nilipoteza marafiki, nikapoteza ndugu. Nilikuwa naishi mimi na mume wangu tu. Lakini baada ya maombi nafuatilia kwenye TV, nakuja hapa hamna kongamano ambalo lilikuwa linanishinda. Baada ya hapo mume wangu akapata kazi sehemu nyingine.
Akapata.
Yes, akapata kazi sehemu nyingine.
Aha.
Yaani mwezi mkubwa, yaani wiki mbili maisha yamebadilika.
Maisha yamebadilika.
Yes, maisha yakabadilika. Mimi baada ya mwezi nimeanza kununiwa mle ndani ambako nilikuwa naishi.
Umeanza
Kununiwa na wapangaji wenzangu.
wapangaji wenzako
Yes, nikaanza kununiwa, wanakaa madirishani, mafumbo, wanajidai sini na nini, sini na basi.
wanakuimbia nyimbo
Yeye walikuwa wananiimbia nyimbo taarabu. Sasa yes.
taarabu. Aha.
Taarabu, wanakaa kikundi wananijadili mimi, maki ana kazi sini na nini, kisa kapata kazi sasa hivi ameanza tena kulinga sini na nini.
Ndio.
Jamani, I say umaskini shida. Basi baada ya hapo Mungu akatendea, mume wangu kaendelea na kazi, kaweke, yani iwe acha tu. Yani hela zilizopatikana. Hakuwa niambii hizi hela ziko wapi? Yani benki hela kumbe zimefurika hela.
Zimefurika.
Yani
Ah.
basi baada ya siku akaniambia mwambie ndugu yako dadangu aliyenilea, aliyenikutia mume wangu kwa dadangu mlezi, mtoto wa babangu mdogo.
Aha.
Akamwambia mwambie dadako atutafutie kiwanja.
Aha.
Naambia he, atutafutie kiwanja. We babi, we Rubeni una hela hapo ndo sijazaa bado. Maana mtoto mwenyewe nimempatia hapa madhabahu.
Mtoto umempatia hapa.
Hapa mimi mimba napata miezi miwili naharibika, miezi mitatu naharibika, wiki mbili naharibika.
Ulipokuja hapa?
Nilipokuja hapa nikaomba mtoto Mwamposa kanigusa pale Mtume.
Ndio.
Kipindi tuko pale madhabahu yale pale.
Ulipoguswa?
Mimi hapa madhabahu huu mwaka wa tano.
Ni mwaka wa 5 sasa.
Mwaka wa tano niko nikaomba mtoto, naambia nataka mtoto, kanigusa.
Nilipokugusa pale
Ukasema mwakani majira kama haya utazaa mtoto.
utazaa.
Na kweli mwezi wa 6 mwakani nikapata mtoto wa kike.
Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo mume wako akakwambia tununue kiwanja.
Akasema tununue kiwanja. Nikasema dada, Bapi anasema tununue kiwanja. So kabla hajaitwa baba Pi sasa. Rubeni anasema tununue kiwanja, tununue kiwanja, naye naambia tutafutie kiwanja. Akasema basi ngoja nimpigie shemeji yako, mke na mume wake dada yangu mwingine mtoto wa baba mdogo Chanika. Akasema basi ngoja tumpigie. Akampigia nani ndio anataka kiwanja. Anataka kiwanja shilingi ngapi? Naambia bei yoyote, mwambie kipo hakipo.
Bei yoyote. Aha.
Tukafika pale ile shamba, tukaja, tuko tu simple tu, mimi kimwili changu kama unavyoniona.
Kimwili chako kama aha.
Unavyoniona. Na mume wangu na dada zangu wawili na shemeji yangu.
Mkafika.
Nao madalali wenye viwanja. Viwanja shingapi? Akaniambia milioni 3 kiwanja kimoja.
Aha.
Mimi nikamsogeza kama pale mume wangu, naambia mume wangu, da, mbona kama vidogo kidogo, sasa hii nyumba tutajenga nyumba gani? Si bora tununue tu viwili. Kama una hela kweli. Mimi sina hela. Naambia bora tununue tu viwili, si tununue tu kwanza tutajenga hata mwakani. Akasema basi sawa. Mimi nikarudi naambia dada tunataka viwanja viwili. Dada kadua.
Kadua.
Naambia tunataka viwanja viwili tuunganishe kama Mungu, maana cha kwanza alichukua kina mtu. Kwa hiyo cha pili na cha tatu hakina mtu. Kwa hiyo tukaunganisha vyote vile viwili milioni 3 3. Basi tukachukua kiwanja tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani mwezi wa 3 tarehe 25 ndo tukanunua kiwanja. Wa 3, wa 4, wa 5, wa 6. Mume wangu anarudi kazini, kesho nimeongea na shemeji yako mkachukue tofali. Jamani, tofali tujenge tu chumba kimoja na choo. Si tuko wawili tu. Naambia sawa mume wangu. Wakajenga msingi, akasema choreni ramani yote. Wakajenga msingi, malizeni tu mafundi, waambie mafundi wamalize nyumba nzima.
Nyumba nzima.
Nyumba nzima. Yaani mwezi wa 6 mimi nyumba yangu nimejenga miezi 5 nyumba imeisha.
Ndio hiyo.
Yes.
Pigia Yesu makofi. From zero, kutoka kwenye upangaji kwenda kumiliki. Umefurahi?
Nimefurahi sana yani baba. Yaani mimi kule nilikuhamia, wakipita pale wanasema mwenye nyumba ndo yupi? Kwa watu, yes, majirani wanakuja, samahani, Tunamtafuta mwenye nyumba, tunaomba michai chai.
Wanauliza mwenye nyumba ni nani?
Maana mimi nimejenga, nilipanda michai chai ndio najenga. Huku najenga, huku namwagia michai chai. Hii
Wanamtafuta mwenye nyumba kwako. Wanakuuliza mwenye nyumba.
Wananikuta pale nje, samahani dada za asubuhi nzuri. Tunaomba tuitie mamako, tunaomba michai chai.
Aha. Basi.
Tunaomba michai.
Umefurahi?
Yaani tunaomba michai chai, nawaambia dada nani mama kalala, chumeni tu. Nawaambia mama kalala, chumeni tu michai chai. Dada asante, tunashukuru, basi mwambie mamako asante. Yaani mtume cha kukulipa mimi sina. Nashukuru umenitoa yani kaburini, sio kaburi gani ulichonitoa mimi. Saa hizi mimi naitwa bosi mtoto.
Bosi mtoto. Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo. Haleluya. Simama, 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 simama.